Yani yatakuwa mazuri kabisa. Naomba sasa nikukaribishe kaka yetu kutoka CRDB nao uweze kuelezea kuhusiana na ushiriki kama mdhamini mwenza na pia mipango iliyopo na hamasa kwa wananchi kwa ujumla. Karibu sana.
Shukrani mshereheshaji. Habari za asubuhi. Naomba nishukuru kwa mwaliko huu, lakini pia niwashukuru viongozi wa Yanga, ndugu yangu Arafat, kaimu mtendaji mkuu Bwana Simon na watu wote ambao wameshiriki hapa. Wengi mtajiuliza kwa nini tuko hapa CRDB siku hii ya leo. Sisi ni banki lakini tupo katika siku ya wananchi. Huu ni mwendelezo tu wa zile shughuli ambazo tunazitoa kwenye jamii, na ni matarajio yetu kwamba shughuli hii itafana tukiwa tunafanya kazi pamoja na Da Young African, timu ya wananchi ambayo inawafikia wananchi wengi zaidi ndani ya Tanzania. Mengi yamezungumzwa na ndugu yangu Arafat, ameshanikopa maneno ya kuzungumza, lakini nilitaka kusema tu ya kwamba katika kusherehesha hizi siku za mwananchi kama ambavyo ratiba itatoka, siku ya Jumatano kesho kutwa tutakuwa tunafanya mazoezi ya pamoja kutoka pale makao makuu yetu ya CRDB mpaka makao makuu ya Da Young African. Na lengo letu ni nini? Ni kusema tunahamasisha siku ya wananchi, lakini vile vile katika mwendelezo wa kujitoa kwenye jamii huwaga tuna siku yetu ya CRDB Marathon ambayo itafanyika Agasti 14. Pia tunataka watu wafanye mazoezi kuelekea siku hii ya CRDB International Marathon, ambapo pia tunawakaribisha watu wote, Watanzania wote, wana Yanga na memba na viongozi wa Yanga kushiriki katika hii International Marathon ili tuendelee kujitoa kwenye jamii. Lakini pia nataka niongezee kitu kimoja cha mwisho tu hichi, ambapo tunajua kwamba kuingia kwenye viwanja vyetu sasa hivi tunataka kuingia kidijitali. Tuna ile N-card ambayo watu wanaingia. So benki ya CRDB imefanya integration na hii kadi ya N-card, ambapo kupitia chaneli zetu za kidijitali, sim banking na mawakala waliotapakaa nchi nzima, unaweza ukatop up na ukaenda kwenye viwanja ukiwa tayari umeshalipia malipo in advance. Sambamba na hilo, tunajua mwananchi atatuwakilisha, timu ya wananchi itatuwakilisha katika mashindano ya kimataifa, na watu wengine wa Tanzania pia wanasafiri katika shughuli mbalimbali za kijamii ama shughuli za kibiashara. Basi tunataka kuwakumbusha tu, mkiwa mnasafiri, basi kwenye wallet yako muwe mna kadi yetu ile ya CRDB Tembo Card ili uweze kufanya manunuzi huko nchi za nje. Na kufanya manunuzi na kadi hii ni bure kabisa na hakuna makato yoyote. Kwa hiyo timu yetu wananchi ambayo itatuwakilisha kimataifa watakuwa pipa sana mwaka huu, basi watakuwa nao pia kwenye wallet zao wana kadi zao za Tembo Card. Naomba niwashukuru sana sana kwa kuja hapa na kupokea hizi habari za siku ya wananchi, na tunahakika kwamba mtazifikisha kwa watu wengi zaidi, na mengi yatakuja kama mshereheshaji alivyosema kuhusiana na siku hii nzima ya wananchi. Asante sana Bwana Taji.
Asante sana na tunakushukuru sana mkuu wa kitengo cha kadi CRDB kaka yetu Faridi Saif, narudia hilo jina ili muweze kumtambua vizuri zaidi. Na sasa tungependa kwenda kwenye tukio la kutia sign moja kwa moja. Nitakuomba mwenyekiti usimame, usimame kwenye kwa upande wetu mwenyekiti ndio hivyo anatia sign kwa sehemu moja ya mkataba kati yetu na CRDB Bank PLC. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wananchi, tunachokitia saini hapa ni mkataba mahususi wa CRDB Bank PLC na Young Africans kwa wiki ya mwananchi. Naomba nisisitize mkataba huu Ni ndani ya wiki ya mwananchi. Na kwa upande wa pili sasa, Bwana Saif anatia saini pande zote mbili za mkataba. Kimaliza, nitaomba kila mmoja ashike mkataba wake hakiki kabisa na tuweze kuonyesha ukurasa wa utiaji saini namna hiyo. Na tuliopo hapa tupige makofi, kwani timu bora kabisa sasa inaungana na moja kati ya benki bora nchini katika wiki ya mwananchi, na tuwe na matumaini kwamba mambo makubwa mazuri yanaendelea. Na sasa basi, kaka yetu, siku hiyo ya marathon tunaamini kwamba rangi zenu kidogo zinaendana na moja kati ya rangi zetu, lakini sisi tungependa kukabidhi zawadi hii hapa mahususi kabisa, tukuone unakimbia nayo hii kiongozi. Nadhani hatujakosea size. Itakupendeza sana. Naomba wanayanga wenzangu tupige makofi mengi sana.